Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu na karibu tena dimbani. Kama uko vizuri basi na mimi niko njema kweli kweli, afya yangu ni tele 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 na wala silalamiki. Niko naye hapa Steven mwana wa Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri. Young Africans wanaendelea kung'ara kuna anga la michezo na burudani kimataifa, wanaendelea kutupia tu huko kwenye mashindano ya kimataifa. Kunani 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 kwenye michezo ya kirafiki ni Young Africa. Uko vizuri Steven Mapunda?
Mimi niko vizuri. Niko sawa bin sawia.
Uzima upo na hulalamiki.
Mimi silalamiki na mshukuru aliye juu kwa maana ya kwamba wakati wewe unalalamika una kiatu ya kabisa
Yes. Hauna viatu, wengine hawana miguu, lakini hawalalamiki, wanamshukuru aliye juu kabisa.
kabisa kabisa. Ya.
Bana, kabla sijazungumza pia chochote, wacha niwapatie watu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. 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 Ndio.
Ukinunua mabati pia, Steven Mapunda, unapata misumari pamoja na usafiri bure.
Ndio. Du.
Hii ni popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania, ni miaka 10.
Warranty yake.
Rangi utachagua wewe. Yaani sisi tunakwambia njoo na shilingi 22,000 tu. Rangi ya bati utachagua wewe na utatuambia unataka migongo midogo ama ile migongo mipana.
Unanunua bati wewe?
Anakuja kutamba nayo kijana wako.
Ah!
Unanipata vizuri?
Hii imekaa vizuri sana.
Bana Steven Mapunda, taarifa bwana za wananchi wanaendelea kutamba kweli kweli.
Ndio.
Na miongoni mwa wananchi ambao wana furaha kweli kweli ni Mogera kutokea pale Zanzibar, ambaye kwa sasa jina ghafla limebadilika, Mo wa Zanzibar.
Ndio. Ndio. Amekuwa Mo wa Zanzibar. Ah! Wewe Mogera wewe.
Bana, sio Luguru tuna mbwembe ujue. Yaani kutoka kwa Mogera eti Mo.
Sasa Cisco, Cisco mwambie basi Mo afanye jambo. Mwambie bwana nimeongea na Steven Mapunda nilivyomtajia tu kuhusu Mogera hapo hapo. Akataka breakfast hapo hapo, akataka lunch hapo hapo, akataka dinner hapo hapo.
Tajiri Mo, wewe kajipa jina utajiri Mo.
Aliposikia tu neno tajiri Mo wa Zanzibar. Ah.
Bwana, sasa miongoni mwa vitu ambavyo wananchi wanafurahia ni kuona sajili zao zinaendelea kufanya vyema. Celestine Ecua amekwenda kufanya baraa kule Chadi.
Ndio.
Timu yake ilicheza na Nigeria, na mchezo huo umeisha kwa sare ya 1-1, walitanguliwa, lakini Celestine Ecua akaamua mchezo.
Kitu kama Ndio.
Ni kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu baada ya kuona dakika zinakwenda, alikwenda anakwenda kuanzia katikati ya uwanja mpaka karibu na rango, akatandika shuti la kwenda, kipa anakwenda Yombo, mpira unaelekea Gongo la Mboto, wana level scoreboard.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Celestine Ecua anaibuka kidedea, wanafurahia wanachadi.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hii ni klasi ambayo kwa sasa inaanza kujipambanua kwamba ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa waliweza kufanya scouting nzuri, waliweza kufanya usajili bora wa kuweza kuongeza thamani katika kikosi.
Yes. Very sure. Kabisa.
Tunatambua kabisa kwamba ndani ya Dar es Salaam Young Africa wamepita mawinga wengi sana wa kutokea pembeni, lakini pia namba 10 wengi sana ambao wamecheza ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Ndio. Sawa.
Lakini unapokuja katika klasi kuanzia Pacome, Stephane Aziz Ki, Celestine Ecua, Mohamed Doumbia, unaanza kuona sasa Yanga wanatoka kutoka katika Patrick Sibomana enzi hizo mpaka sasa hivi wanakuja kufikia katika Celestine Ecua, kwamba unaona kabisa wanachukua matilio ambayo katika mataifa ambayo katika soka timu za taifa wanatusumbua zaidi, wao kule wanakuwa ni first selection, kwamba wanajumuika katika vikosi vya timu za taifa.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni dalili njema kabisa ya kuonyesha kwamba kwa sasa timu ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kufikia misuli ya kuweza kupambania wachezaji ambao ni wanasema ni first class katika bara la Afrika.
Ndio.
Na mara kadhaa tumekuwa tukiwasikia Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanajitanabaisha wakisema kwamba kwa sasa sisi tunapowachukua wachezaji tunawachukua wale top level Afrika ambao tunaona kabisa hao kwenye mataifa yao pia wanaweza kutegemewa.
Ndio.
Sasa unajua katika hilo walianza vizuri, walianza katika intake ya kina Fiston Mayele, wakina Stephane Aziz Ki, wakina Djigui Diarra, ambao hao ukiangalia hata kwenye AFCON walipokuwa wamekwenda kuna wachezaji kadhaa walikuwa wanajitokeza na wengine walifika hadi hatua ya robo finali AFCON ambao bingwa alikuwa Ivory Coast.
Yeah.
Lakini pia katika AFCON hiyo hiyo pia Pacome Peodoh Zouzoua Pia alihusishwa katika hicho kikosi, kile kikosi cha awali, pia naye aliitwa kwenye taifa la Ivory Coast. Katika kumchujo wa mwisho ndipo aliweza kuenguliwa. Lakini unaona kabisa kwamba katika hilo Yanga wameweza kufanya jambo kubwa zaidi.
Kabisa.
Lakini tukimwangalia kwa umakini upande wa Celestine Ecua toka afike Dar es Salaam Young Africa, tunaona katika mechi ambazo amezicheza. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye yupo karibu sana na wachezaji na huwa mara nyingi sana anakuaga eneo la mazoezi. Alichokuwa ameniambia, nafikiri unamfahamu Diego, alichokuwa amekisema, anakwambia kwamba yule Celestine Ecua watu wamekaa na peni na daftari kuandika idadi ya magoli kila goli linalogusa nyavu ambayo analifunga katika mazoezi.
Yes.
Mpaka sasa wapo goli la 116. Sasa 116 inamaanisha ina tafsiri gani? Kwamba ina maana huyu kila siku sina masaa 24.
Ndio. Yes.
Mazoezi ni masaa 3 ya mazoezi. Kwa ina maana yeye wastani wake wa mazoezi katika masaa 3, ina maana kwamba ana uwezo wa kufunga magoli 15 hadi 16 katika haya masaa 3 ambayo anafanya kwa wastani, ukiangalia kwa muda wote ambao ameweza kufanya mazoezi.
Tatu. Okay.
Sasa unajiuliza, unaweza ukachukulia kwamba hiki ni jambo ambalo halina mantiki yoyote, lakini kwa soka la kisasa mchezaji huwa anaanza kuchukuliwa takwimu toka akiwa katika mazoezi, kwa sababu unapokwenda kupeleka taarifa ya mchezaji kwa kocha kwamba bwana huyu kocha, mchezaji huyu anastahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameweza kukimbia umbali fulani kwa muda fulani, ameweza kupiga pasi fulani katika muda fulani aliocheza, ameweza kufunga magoli fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa takwimu za huyu zinambeba zaidi kuliko labda Maxi Mpia Nzengeli. Takwimu zake ni nzuri zaidi mazoezini kuliko labda tuseme Edmund John. Kwa hiyo unaona kwa staili hiyo kwamba ni lazima wachezaji waweze kuchukuliwa takwimu toka akiwa mazoezini. Kwa hiyo hata Diego aliponiambia vile, ingawa nilicheka nikamwambia bwana pengine kama unanichota, nikasema lakini ukiangalia katika hali ya coaching na hata unapokwenda kusomea kule, wanasema kwamba mchezaji anaandaliwa katika kiwanja cha mazoezi, ikiwemo pia kuandaa namba zake katika mazoezi, ana namba kiasi gani.
Wazazi. Ndio.
Lakini mbali ya hapo, ukija kuangalia katika mechi za kuonekana, amecheza mechi tatu ambazo ni kubwa. Unaizungumzia Lion Sport, unaizungumzia Fountain Gate, unazungumzia Singida, unazungumzia Tabora United.
Yeah.
Hizi zote ameweza kutoa effect na mpaka sasa ana wastani wa kufunga goli moja kila mechi, kwa maana ya kwamba kuna mechi alifunga goli 2, kuna mechi alifunga goli 1, lakini amecheza mechi tatu, anakuwa na jumla ya magoli 3. Ana wastani wa kufunga goli moja kila mechi.
Kila mechi.
Na ukiangalia katika hizo mechi zote hakuna mechi ambazo ameweza kumaliza dakika 90. Zote anacheza na kuweza kupumzishwa. Kwa hiyo ina maana kwamba vipi akiwa amepewa mechi ya kiushindani, alafu akapewa dakika 90 za kucheza ndani ya kiwanja, alafu ikawa ni mechi unajua katika ligi kuna zile mechi unakuta zina intensity kubwa na kuna mechi zinakuwa na intensity ndogo. Je, akipata dakika za kutosha kwenye timu ambayo intensity yake iko chini na akiweza kucheza katika work rate kubwa, vipi hawezi kucontribute magoli mengi zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa? Kwa hiyo unapata majibu kwamba kwa staili hiyo kwamba ana uwezo kabisa, kama akipewa muda wa kutosha basi anaweza akatengeneza magoli mengi, kwa sababu sio kiungo mshambuliaji wa kwanza kutengeneza magoli mengi katika ardhi ya Tanzania katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Ndio. Yeah.
Yalifanyika hayo alipokuwa Stephane Aziz Ki, alikuwa MVP, alikuwa na top scorer wa ligi yetu msimu wa 2023 2024.
Ndio. 23, 24, yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hiyo kwamba kumbe hata kwa Celestine Ecua inawezekana kabisa, na hata alipokuwa ametoka akiwa ASEC Mimosas pia ameweza kutupia magoli mengi zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwa kiwango cha Celestine Ecua ambacho ameweza kukionyesha katika timu yake ya Chadi, lakini pia toka atue Dar es Salaam Young Africa katika mechi za majaribio ambazo ameweza kuonyesha, katika kiwanja cha mazoezi ambacho ameweza kuonyesha, naona hatari kubwa sana kwa wapinzani.
Ndio.
Ni balaa jipya ambalo Yanga wamelileta katika timu yao. Watu walikuwa wanafikiria namna gani ya kuweza kudili na Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa imeongezeka msiba mpya, namna gani ya kuweza kudili pia na Celestine Ecua. Wakati unafikiria namna gani ya kudili na Celestine Ecua, Offen Chikola naye pia anakuumiza kichwa, amekaa pembeni, ana troti, ananyosha mguu wa kulia, mguu wa kushoto, anasubiria vipi niingie saa ngapi Force. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa wana kikosi ambacho mashabiki zao watakuwa na maneno mengi sana ya kuweza kuzungumza kipindi msimu utakapokuwa umeanza, Bwana Sisco.
Yes. Wataenjoy. Yeah. Bana, Celestine Ecua huyo, hiyo ndio Yanga Afrika inaendelea kufanya maajabu kweli kweli kwenye mpira wa Afrika. Mimi sina la ziada.
Nyuma ya kamera yuko Pako Steven Mapunda, mazungumzo mengi na mazuri. Kwa heri.